Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana mkutano kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Aunty Ezekiel, vile vile mwanadada Wolper. Aunty Ezekiel bana alikuwa anafanyiwa interview, akawa anaulizwa kuhusiana na ile issue yake ambayo Maimartha aliweza kuandika kwenye page yake ya Instagram ya kwamba sasa hivi Kusa anatoka na mwanadada Wolper. Lakini Wolper alikuja akakanusha akasema kwamba jamani, yani mimi nikatembee na Kusa, mwanaume ambaye ni mwanaume wa Aunty Ezekiel, nimekosa wanaume, hata kama nimeachika, hata kama nimeachana na sina Rich Mitindo, siwezi kwenda kutembea na mwanaume wa Aunty Ezekiel ambaye ni Kusa. Lakini Maimartha akasema kwamba jamani, asivi bifu linaongezeka kwelikweli kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Wolper, kwa sababu sasa hivi Wolper ndo anamiliki ile mali, anamiliki Kusa. Sasa dada wa watu alipokuwa anaulizwa, akawa anaulizwa hilo swali, akawa anajikanyaga kanyaga na akasema kwamba Maimartha ni rafiki yake, ni rafiki yake, kwa hiyo yeye alimsaidia kuleta habari, manake watu wakasema kwamba kama alimsaidia kuleta habari juu ya kile kitu ambacho kinaendelea kwamba Wolper sivyo anatoka na Kusa, basi kutakuwa na ukweli ndani yake. Kwa nini aseme kwamba alimsaidia kuleta habari? Kwa hiyo inaonekana dada wa watu anajikanyaga kanyaga, lakini ukweli ni kwamba inaonekana ni kweli kabisa Kusa ana date na huyu mwanamke ambaye ni Wolper. Sasa walimwengu na Juma Lokole pia amekuja kuchukua hiyo interview akaposti na akasema kwamba anataka comment za waliosoma Cuba tu, waliosoma Cuba nataka comment zao, maana huyu dada inaonekana kuna kitu anacho. Wasa kwamba kwa jinsi tu anavyoongea na kujikanyaga kanyaga inaonekana kuna ukweli ndani yake, inaonekana kuna ukweli ndani yake, sio bure. Lakini hapa Maimartha akasema kwamba mwacheni huyu binti Ezekiel, jamani, mwacheni huyu binti Ezekiel. Huyu hapa ni Maimartha mwenyewe. Lakini hata Ezekiel akaja akamwambia Maimartha, achana nao wajinga hao ndugu yangu, achana nao hao wajinga. Wakasema kwamba Maimartha mwinitieni basi Ruby aje. Wasema kwamba wapuzi hawa, inaonekana kweli Aunty Ezekiel kashachukuliwa huyu mwanaume. Kwa nini anajikanyaga kanyaga kwenye kuongea? Wasema aliyemuiba naye kaibiwa. Hii ni tamu kweli kweli. Naona uchungu ndani yake. Nimeelewa kabisa huyu mwanamke kweli, kwa jinsi anavyoongea tu, kweli ni kwamba ameshapigwa chini na mwanaume yupo kwa mwanamke mwingine. Naona uchungu kwa kweli, nikimwangalia tu unahisi kuna kitu kinaendelea. Mungu wangu, kumbe ni ukweli maskini. Kwa hiyo Aunty Ezekiel sasa hivi wewe na Wolper ushogo umekufa kwa sababu kuchukulia bwanako, si ndio? Ila kweli wanaume hawana akili vizuri. Wasema anti bana, majibu yake huwa ni straight, atakagi mambo ya kupinda. Kwa hiyo tunasema Cuba tumeelewa tayari kashaachwa. Wasema kwamba sawa aisee, jamani kumbe ni kweli eh? Mbona kama kuna kitu hapo, afu nimegundua mambo hayako sawa. Mshenzi sana huyu Wolper. Ni mpuzi tena mkubwa. Yaani Aunty Ezekiel tembea na Rich Mitindo mwende ngoma draw, maana kashasema anamruhusu mewe kuchiti, kwa kuwa amemruhusu basi naomba na wewe utembee naye. Mwizi kaibiwa Wolper, asante sana. Anti ni mzuri, lakini nchi huru hii jamani, kila mtu anajisikia kufanya kila ambacho anataka kukifanya. Wasikoma anasemaje? Kweli ukweli ni kwamba huyu mwanamke ameibiwa mwanaume wake. Yaani ni ukweli usiopingika. Jinsi tu anavyoongea unaona kabisa mambo hayako sawa kwa upande wake. Anavyoongea tu unaona tayari kashaibiwa, na ndio maana anajikanyaga kanyaga kiasi hicho. Wasi kwamba ana uchungu mpaka anataka kulia kabisa. Yaani ni pigo ambalo kapigwa ni la ukweli na la uhakika. Mbona na yeye alikuwa na Rich Mitindo mpaka Mange akasema so wacha watu waishi maisha yao. Bongo Movie na Bongo Flava wanajuana mno. Yaani kama na sisi tunavyojuana upande mwingine, tuache na wao pia waweze kujuana zaidi na zaidi. Wala sisi hayatuhusu. Wapambane na hali zao. Wasi kwamba kwani Juma hujamuona Hamisa Mobetto na shemeji yetu, mbona usemi chochote? Wasi kwamba ana majibu straight huyu dada, inaonekana kabisa ni kweli kinachozungumzwa kwamba mwanaume wake katembea na Wolper itakuwa ni ukweli kabisa, maana anavyoongea tu anajikanyaga kanyaga, Inaonekana kuna kitu ambacho kina uhalisia. Wasi kwamba sio shida zetu jamani, sio shida zetu. Kama kweli kama ni kweli sisi hatutaki kujua. Sasa kama maskini wa Mungu tayari kashapigwa na tukio zito. Yaani la wanaume pepo mtaisikia tu jamani, pepo mtaisikia. Yaani yeye anashindwa kumnanili rafiki yake, halafu anakuja kumdhalilisha na kutembea na rafiki yake. Jamani, hapo huo sio ungwana, amekosea sana. Wanasema nasemaje? Atajua mwenyewe, atajua, sisi hayatuhusu. Mpuzi huyo. Wanasema kwamba da, kweli bana, nimeamini adui wa mwanamke ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke maskini wa Mungu tayari ameshakutana naye. Hamisa yupo Tanzania. Juma Lokole, unasemaje? Unatoa neno gani kwenda kwa Hamisa Mobetto? Sasa kwamba jamani, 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 kwa hiyo hivi kumbe ni kweli. Nimeangalia tu hapa nikaona kabisa kuna ukweli ndani yake. Nimeangalia tu haraka haraka nikagundua ni ukweli wala upingiki. Inaonekana kabisa ameshachukuliwa bwana wake, ana uchungu, anaongea kwa uchungu sana. Sasa kwamba haina shida wala yatuhusu sisi, tuna mashida yetu, kwa nini tufuatilie maisha ya wengine wakati na kwetu yanatushinda? Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini sipano, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ya subscribe baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo nakuwa umejihakikishia kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo andika subscribe baadaye kama kengele, maana yake hapo nakuwa turn on notification kila tunapopostia, wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kutembea kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi na zaidi. Endelea kuwa nasi kila wakati. Usisahau kulike na comments. Ciao.